Mpya wa fanaka ukiendelea na hii maneno na wenzako katika Kameme.
Asante. Thank you so much, sir. Asante sana.
Yale mambo ambayo yalifanyika jana Othaya ni mambo ya aibu sana. Na kama ingekuwa kitendo cha safari moja, ingekuwa jambo ambalo tunalizungumzia leo kwamba ilikuwa tukio la lisilo la kawaida, lakini vile wewe mwenyewe umesema imekuwa mtindo tangu mwaka wa 2024 wakati wa maandamano ya vijana, tuendelee mpaka wakati wa uchaguzi mdogo ambao tumeona umefanyika hivi karibuni na maandamano yale ambayo yamefanyika na wananchi hapa nchini, hasa miji mikuu ya Kenya,
Yes.
na uangazie pia mikutano ya viongozi wa upinzani. Ni kweli hakika kwamba inaonekana wazi kuna mtindo ambao mimi leo nataka kuzungumza wazi, ni mtindo ambao unapangwa na serikali kwa kuhangaisha viongozi wa upinzani, wa kuhangaisha wale ambao hawaelewani nao, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba na mimi nina bahati kwamba nilikuwa waziri wa usalama wa Kenya, ninajua vile vitengo vyote vya usalama vinafanya kazi.
Yes. Yes. Yes.
Tuliona wakati wa uchaguzi mdogo pale Kabuchai, gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Natembeya akifurusha kutoka kwa mkutano wakipigwa risasi na watu wengine, risasi kapigwa pale and so on. Hayati Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga wakati wa maandamano wamepigwa risasi kabisa, magari inapigwa risasi wazi mchana. Na sasa tumeona wakati wa maandamano hata miji mkuu kama hapa Nairobi, watu wanatembea wengine hata na silaha. Sasa yale tuliona jana Othaya ni huo huo mtindo. Na kwa nini nasema lazima serikali iwajibike ni kwamba ninaelewa vile vitengo vya usalama vinafanya kazi. Huwezi kuwa na kitendo kama kile tuliona jana kule Othaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo, wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua kwamba kutafanyika mkutano wa aina hii hapa, na viongozi ambao watakuwa hapa ni akina nani na akina nani watakuwa na hayo maneno yote. Inawezekanaje basi kwa mkutano kama huo watu waingie pale waanze kutupa tear gas kwa kanisa na kuna serikali? Lazima walipata nafasi, walikuwa na habari mbeleni kwamba Mheshimiwa Gachagua atakuwa huko, ataabudu hapo. Saa hii nikisema wiki ijayo nitaenda kufanya misa Kisumu Central for example, wakuu wa usalama pande hiyo, county security team, wakubwa wa intelligence watajua wote a week in advance. Hata ukitumiwa barua namna hiyo, ukialikwa na bishop, wanajua umealikwa na bishop, utafanya maombi hapo. Inawezekanaje kwamba watu waingie kwa kanisa, watu kutupa tear gas pale, kupiga watoto, kupiga wakina mama huko namna hiyo? Lazima serikali ilikuwa inajua. Sasa wote naona hata wakubwa wa serikali wameanza kukashifu hiyo kitendo, kusema oh, watafanya uchunguzi and so on and so forth. Hii ni maneno ya aibu, tuseme tu kweli. Hii ni maneno ya aibu. Miaka 60, zaidi ya 60 baada ya kupata uhuru, na Rigathi Gachagua ni kiongozi, ni mwanasiasa. Hakuna vile anaweza kuhatarisha maisha ya mtu yeyote eti ameenda pale kuzungumza kuna wananchi na kuabudu na wananchi, eti kanisa misa iharibiwe na mambo kama hayo. Hivi vyote ni vitendo vya aibu. Na ningechukua nafasi hii kwanza kukashifu hayo maneno ambayo yalifanya huko, na pia namba mbili kusema kwamba aibu kubwa ni kwamba kuna viongozi, vile niliona kiongozi mmoja kutoka Laikipia akisema jana eti Mheshimiwa Gachagua alikuwa amepanga hiyo kitu ili kwenda kutafuta huruma kutoka kwa watu.
Amesema sana. Yes.
Mimi sijawahi kusikia kitu ya ujinga kama hiyo maisha yangu. Na kama Mheshimiwa Rigathi alipanga hiyo maneno, basi simkamate hao watu walipanga nao, kwa sababu kupanga kitu kama hicho, kushusha taharuki katika jamii ni kuvunja sheria pia.
Hata hiyo walituambia, polisi walituambia kule Kabuchai eti Natembeya alipanga hiyo maneno. Mbona hawajakamata mtu ambao alipanga hiyo maneno na Natembeya mpaka saa hii? Hii ni aibu, na ninasema aibu kwa sababu kwa hii maneno mimi nataka kuwa kabisa wazi. Ninaelewa mambo ya usalama kabisa. Nimekuwa hapo miaka 3 iliyopita nikiwa waziri wa usalama. Na aibu ni kwamba, na mimi ninashangaa wakubwa wa usalama wengine wa nchi ni watu mimi ninajua sababu tulifanya kazi nao. Na hakika kusema ukweli, maofisa wakubwa wa usalama wengine ni